Kwa wale ambao mnifahamu, pengine wale wachache, mimi naitwa Onesmo Olengurumwa, ni mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, ni mwanasheria wa haki za binadamu wa muda mrefu. Pia chuo hiki nimefika nikiwa mwanafunzi kwenye madebate miaka ya nyuma. Kwa hiyo nashukuru tena kuja huku tukija kama wadau katika kutoa masuala ya haki za binadamu na msaada wa kisheria. Mtandao wetu ni taasisi imejumuisha mashirika mengi ya utetezi wa haki za binadamu Tanzania bara na visiwani, na tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba haki zinamfikia kila mmoja, na haki zimegawanyika katika makundi mengi. Leo tuko hapa kwa ajili ya eneo moja tu la access to justice, yaani maana yake haki ya Mtanzania Mzanzibari kufikia katika vyombo vya haki pale ambapo inahitajika yeye kufikia kwenye vyombo vya haki. Tunafahamu kabisa kwamba masuala ya utoaji haki wakati mwingine ni gharama. Kufikia haki ni gharama. Kufikia haki unahitaji uwe una uelewa wa sheria, una uelewa wa taratibu, lakini wakati mwingine huo huo kufikia haki, basi kama hizo uelewa wa taratibu na sheria uelewi, inabidi uwe na hela ya kwenda kumnunua wakili ili aweze kukusaidia wewe kufikia ile haki. Na ndipo sasa dunia ikaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na kitu kinachoitwa msaada wa kisheria. Nadhani kesho au leo mtafundishwa chimbuko la msaada wa kisheria, kwa nini kumekuwa na msaada wa kisheria duniani kote. Ni kwa sababu duniani kote hatujaumbwa tukiwa sawa, hata vidole hivi haviko sawa. Kuna wenye uwezo mkubwa, kuna wenye uwezo wa kati, na kuna wenye uwezo wa chini, na kuna wengine uwezo hawana kabisa. Na ndio maana sasa mifumo kama hii ya utoaji haki ikaona kwamba kuanzia kwenye mkataba wetu wa haki za binadamu wa mwaka 1948 ukaona kwamba ni muhimu na katiba zetu zote kwamba kuwepo na utaratibu wa kuhakikisha kwamba sisi sote tunafika mbele za haki na wote tunakuwa sawa mbele za haki. Kwa hiyo mfumo huu wa kutoa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa kutoa haki, mfumo huu wa kutoa msaada wa kisheria umekuja kumkwamua Mtanzania kama slogani yetu inavyosema kwamba ni utaratibu wa kuhakikisha kwamba watu wote hata wanyonge wanafikia haki, kwamba ikitokea haki yako imeumizwa, labda umepewa talaka, unahitaji kusimamia masuala ya mirathi, kama hauna hela ya kwenda kusimamia masuala ya mirathi, basi kunakuwa kuna msaidizi wa kisheria, kuna watu wa msaada wa kisheria ambao watakusaidia wewe kufikia hiyo haki. Wakati mwingine haki isipopiganiwa, isiposimamiwa, inapotea. Kwa lazima kuwa kuna utaratibu wa kukusaidia wewe kama ni mtu ambaye unahitaji kupata haki yako ya kwenye mirathi au sehemu yoyote ile ambayo haki inahitaji kusimamiwa kisheria, basi uipate ile haki kwa kile kiwango ambacho unastahiki. Na kama mtu ulikuwa umefanya kosa au umeshutumiwa kosa fulani, basi uende ukapate kile ambacho unastahiki, kwa sababu ulipata mtu wa kukusaidia wewe kujitetea katika mchakato wako wote wa kushtakiwa, kwa sababu hata anayeshtakiwa mtuhumiwa na haki, si ndio? Mtuhumiwa pia na haki kwamba asije akafungwa miaka 10 badala ya miaka 5. Kosa lake labda ni miaka 5, kwa sababu labda hakuwa na wakili, akafungwa miaka 10 kwa sababu hakuwa na wakili. Hapo itakuwa na yeye ameonewa, kwa sababu sheria inasema mtu aliyefanya kosa fulani afungwe miaka 5, lakini kwa sababu alikuwa mwenyewe alikosa wakili wa kumsaidia akafungwa miaka 10, maana yake ni kwamba hicho kifungo chake hakikufuata haki na yeye hakutendewa haki, hata kama ni mkosaji, lakini alipaswa tu atetewe vizuri kwamba sawa, pamoja na kwamba amefanya kosa, lakini tunadhani sheria inasema kifungo chake ni miaka 5. Walau lazima kuwe kuna mtu wa kumuongoza katika vitu kama hivyo. Na ndio maana tunasema kwamba hata kule kwenye magereza yetu, maeneo yote, lazima kuwepo na utaratibu wa kutoa msaada wa kisheria. Na msaada wa kisheria kama mnavyoona kwenye kampeni ya Mama Samia Legal Aid ambayo inaendelea nchi nzima, ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafikiwa na msaada huu wa utoaji wa msaada wa kisheria, kwamba mifumo tulionayo iwafikie Watanzania wote. Sasa sisi mtandao kwa kushirikiana na chuo hapa, kwa kushirikiana na wizara, kwa kushirikiana na law school ya huko Zanzibar, lakini tumeona kwamba ni vyema sisi tukawaratibu wale ambao wanafanya hiyo kazi, kwa sababu bila nyinyi msaada wa kisheria huko vijijini hauwezi kufanyika. Bila nyinyi watetezi mnaotoa msaada wa kisheria Nyinyi wasaidizi wa kisheria kule vijijini, wananchi hataweza kupata msaada wa kisheria. Kwa hiyo tukaona tutengeneze utaratibu wa kuwajengea uwezo, kwa sababu sheria zinabadilika na mambo yanabadilika, mifumo inabadilika, na nyinyi mnahitaji mara kwa mara kurudi darasani kupata uelewa mpya ili muendelee kuifanya hiyo kazi yenu kwa vizuri zaidi. Mungu akitusaidia tupate rasilimali zaidi, tutaendelea kuwafikia wengi zaidi, na hata baadaye tukishirikiana na taasisi zetu hizi zote ambazo tumeshirikiana hapa, tuone kwamba tunazalisha wengi zaidi, tunazalisha wengi zaidi ili waweze kuwa katika maeneo yote ya wananchi huko vijiji, kwenye vijiji na maeneo yote ambayo wananchi wapo, waweze kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo kwa ujumla tu ni kwamba lengo letu hili ni kuhakikisha kwamba wale wanaotoa huduma wa msaada wa kisheria, tunajua changamoto zenu ni nyingi, wakati mwingine hamlipwi, wakati mwingine hata fursa sasa hivi za kujifunza hampati. Kwa hiyo msiwe wanyonge, kuna nyinyi unaotoa haki za binadamu, msaada huu msiwe wanyonge sana, mpate fursa kama hizi. Na tunaendelea kuishawishi serikali, yuko dada hapa wa wizara, kwamba ikiwezekana huko mbele kuwe na vifungu kidogo kwa ajili ya watoa msaada wa kisheria au wote wanaofanya msaada wa kisheria, angalau waweze kupata rasilimali kidogo ya kuwawezesha kufanya kazi hii, kama kwa sababu ni kama huduma zingine tu kama ilivyo ustawi wa jamii na vitu vingine, kwa sababu haki isipokuwepo kwenye jamii maana yake ni kwamba manunguniko yanakuwa mengi, amani inatoweka, lakini hata utaratibu wa kusimamia maendeleo ya mtu mmoja mmoja na baadaye maendeleo ya nchi nao yanakwama zaidi. Kwa hiyo kwa ufupi, sisi tunaendelea kuwashukuru sana wote mliokuwa na sisi hapa. Tunawashukuru sana nyinyi wenyewe mliotoka maeneo mbalimbali, kwa sababu mliomba wenyewe na tukawafanyia selection mkapita, watu walikuwa ni wengi. Tunawashukuru sana chuo chetu hapa kwa kutoa sehemu bure kabisa. Ni jambo ambalo linafarijika kwamba sasa mchakato hii itaendelea kuwa endelevu. Tukipata tu hela ya kuwaita kidogo, manake mazingira facility ya kusomea tayari tunayo, yapo hapa. Ni sisi tu kutafuta nafasi, fursa ya nyinyi kupata nauli mje hapa muendelee kujifunza, na mambo ya kujifunza ni mengi tu. Hii ni awamu ya kwanza. Mungu akitupa uzima, naamini tutakuwa na session nyingi zaidi za kujifunza. Otherwise mimi niwashukuru na niwatakie mafunzo mema. Naomba sasa nirudishe maiki kwa wenzangu waliobaki. Kuna wawili watazungumza hapa nadhani kutoka wizara, dada yetu hapa mkurugenzi, karibu sana.